Vanny Boy yes anachana.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo haina shida.
Mnyama.
Bwana, unamuona Vanny Boy?
Eh, anawaka. Hela, hela.
Mimi kipindi mambo hayadanganyi.
Hela baba.
Umeelewa?
Eh.
Bwana, kipindi hicho nafanya kazi redio moja Kariakoo na kama kuburi kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natoka zangu nyumbani, inabidi nakatisha Tip Top, nenda zangu kazini asubuhi, jioni nakuwa narejea.
Maskani.
Oh yeah.
Ehe, narudi. So wakati wa kwenda na kurudi huwa nilikuwa ni lazima nisimame pale Tip Top nione kuna nani, kama ni Tale au Madii nimsalimie.
Yeah. Okay.
Ile
Kipindi hicho hip hop si haina haiuzi.
sasa moja kati ya watu ambao nilikuwa nawaona pale alikuwa ni Rayvanny.
Yeah.
Na nilikuwa namzingatia sana kwa sababu mimi sichezi hip hop. Alafu nzuri kingine ni kwamba Rayvanny ni kutoka Mbeya.
Yeah.
Mbeya ambako mimi pia kulinitengeneza kwa asilimia kubwa.
Yeah. And hip hop hip hop kwa asilimia kubwa.
Oh yeah.
Yeah. Nimesoma Mbeya.
Oh yeah.
Yeah.
Najua.
So nilikuwa navutiwa nikimkuta pale, nikawa na ile kitu kichwani kwamba trust the process.
For real.
Kweli.
Kwamba huyu mtu yupo hapa, ipo siku atajipata tu.
Kabisa.
Kweli.
Nilikuwa naona kabisa huyu ipo siku huyu
Nabii fulani visogi.
atajipata huyu. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kumchukulia poa tangu namfahamu huyu jamaa.
Yeah. Makofi kwa Sogi.
Oh yeah.
Now we here.
Oh yeah.
Big time, big time.
Bwana, karibu sana Rayvanny.
Asante sana bro.
Uko vizuri?
Yeah, God is good.
Nimekutafuta leo.
Kweli unajua nilikuwa jana tuliongea na tulikuwa tujamaliza ku confirm, kwa hiyo nikawa nimeongea na SK pia na kucheki Sogi nikamwambia poa. Afu nikawa nimelala kwa sababu I wasn't feeling well. So
Yeah. Oh. Nini shida? Nini shida kaka?
leo kanipigia.
Nini shida kaka?
Ah no.
UTI?
Amna, sometime unachoka na nini. Umenielewa sijui.
Hujawahi kuumwa UTI kabisa?
Amna, sio vitu vyangu. Umenielewa sijui. Kwa hiyo kanicheki bro alivyonipigia akaniambia we have to do it, nikasema hapana, there's no way, nikasema no for my brother, so I said okay, let me go.
Yeah.
Yeah.
Big time. Bwana, hongera sana Vanny Boy kwa sababu sisi binafsi huwa tunajivunia sana linapokuja swala la kuona mwakilishi au kumtafuta mwakilishi wa international kwa upande wa kutokea Tanzania.
Yeah, asante sana. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yaani tukikaa hivi hatupati shida, tunasema Vanny Boy yuko pale anatupeleka vizuri sana.
Kweli.
Mpo yes.
Tuzo ya BET. Msanii pekee yake Afrika Mashariki hii kutuletea, si ndio?
Kuna wengine, kuna Eddy Kenzo,
Kuna Eddy Kenzo.
Kwa Tanzania.
kuna Kali, Kali pia.
No, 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 ni wawili tu. Hapana, hapana.
Kali alikuwa nominated.
Hapana, unachanganya vitu. Ni Eddy Kenzo na Rayvanny ndio wenye tuzo ya BET. Eddy Kenzo alipata 2012, Rayvanny alipata 2017. So hapo ndo mwisho kuchukua BET.
Hatari sana.
Tumeishia hapo.
Yeah.
Ni Tanzania na Uganda.
Hatari sana.
Yeah.
Hatari sana.
Ai.
Lakini kwa Tanzania the only one.
Bwana, ni wewe.
Yes.
Hiyo kubwa sana.
God is good.
Mganga wako ni nani?
Mungu tu.
Nilijua lazima utasema ni Mungu.
Mganga Mungu. Kweli.
Jamani, mganga wa Rayvanny ni Mungu.
Yeah.
Bwana, mimi cha kwanza nilikuwa natamani kujua hizi show zetu. Show ya Rayvanny unaweza ukimbipu anakupigia mazima. Mfano nimeona show ya juzi tu Uwanja Taifa.
Yeah.
Maandalizi ya show kama yale, ili msanii aweze kupiga show angalau robo ya wewe unachokifanya, inabidi aweje? Afanye nini?
Kwanza ni focus yako ambayo wewe uko nayo. Sometimes sio sifa tu kwamba nataka nifanye watu wajue mimi noma, hapana. Tuna macho ya watu wengi sana ambao wanatuangalia. Unavyoenda kuperform, mataifa mengi sana yanakutazama.
Yeah.
Kwa mimi ninavyokuwa nafikiria nawaza, let's say nimepost show yangu alafu bahati mbaya akaiona Beyonce, bahati mbaya akaiona msanii yoyote mkubwa sijui nani, atakuwa anaona kitu gani? Kwa hiyo ndio kitu kinanijia kwenye akili yangu. Ndio maana natakaga sana kufanya investment kwenye performance kwamba before show tunaandaa set. Unaiona hiyo team imekaa hapo au ni watu wabaya sana.
Yeah.
Kuna Edokani Mnyade, kuna Nyanda Isangi, kuna Shivo, au sio bana, kuna Dondana. Nikiwaambia bana nataka stage kama msitu pale jukwani, wao wanajua wanafanyaje kufanya kile kitu kitokee. Of course tunatumia pesa, lakini point ni nini? Ni kwamba hatufanyi show tu kwa sababu ya watu waliokuja kwenye show pale. Tunafanya show kwa ajili ya dunia nzima ambao watakuja kuangalia ile show baada ya kuipost. Kwa sababu ukienda ukafanya tu one time ukapanda ukashuka ukaondoka. Of course sio show zote. Lakini most of the time show zetu waga tunapenda sana kuweka creativities na mtu aone kabisa mwenyewe uli value ile show. Kwa hiyo mimi before sijafanya show naambia bana tunafanya idea gani? Kama time inaturuhusu, unajua kuna zile show za Eh bana, kesho tunaua, kesho kutwa tunaua, afu tuna ratiba nyingi, una video shoot na nini, inakuwa ngumu kwa sisi kuandaa concept ya performance. Lakini kama ni show ambayo tuna muda, hatupendi kupanda kuperform kusema say yeah, mikono juu kushoto, hapana. Tunaweka kidogo mtu aone utofauti kwenye show. So mtu akitaka kufanya kwanza awe na hiyo hilo wazo kwamba show nayoifanya angalii mtu mmoja, wanaangalia watu wengi, atachukuliaje, ataonaje. So unavyoifanya kwenye ukubwa pia ndo jinsi ambavyo mtu anakuongeza thamani anapoenda kuangalia. Hivyo ndo jinsi ambavyo si watu tunafanya. Kwa ambaye anataka kufanya hivyo anatakiwa awe tayari kutumia pesa, awe tayari kutoboka ili aweze kufanya, kwa sababu sio vibe tu, na pesa inatumika pia.
Umekuwa ukitumia hiyo global way, global way, global way.
Yes. Yes.
Inakukosti kiasi gani? Inakukosti nini hasa?
Ina cost vitu vingi kwa sababu when you talk about global way, maana yake ni hiyo process ya kutoa mziki wetu hapa kwenda kimataifa. So sio swala dogo.
Yeah.
Ni gharama kubwa. Yaani chochote ambacho kinahusiana na swala la nje tu tayari ni investment kubwa. Kwa hiyo kwenye kucost, ina kucost kwenye fans, mashabiki pia, kwa sababu mziki wa global most of the time unakuta watu wengi wanakataa. Yaani unatoa ngoma fana ambayo mtu akisikiza haraka haraka anaona umetuimbia vitu gani, hasa mambo gani haya unaimba, kwa sababu ni mitego unakuwa unaiweka ya kimataifa. Kwa sababu ukiongelea ngoma za kibongobongo au ngoma za East Africa ambazo tunafanya watu wanapenda tu, ushafanya sana. Kwa hiyo unapokuwa unawaza global way inakucost mashabiki, inakucost gharama pia, kwa sababu international market is very expensive.
Yeah.
Speaking about music videos, radio tour, tukisema ufanye uende tu Marekani, uende Paris, sijui uende UK, it's a lot of money.
Yeah.
Umeona kama tulifanya wimbo wa Alone, ilinibidi niende London kufanya media tour. Sasa nilifanya Headie One, one of the biggest rapper, drill rapper kutoka Msanii wa drill kutoka UK.
UK. Yeah.
Kwa kukaa pale siku zote hizo cost, lakini pia tukafanya hizo billboard town kule London, that's a city, so it's a lot of money unakuwa unatumia kujitangaza. Kwa hiyo na pia unachokuwa unakifanya pia watu ambao ni mashabiki zako wamekuzoea, wanaona huyu sio mtu ambaye tumemzoea, wanaona kama una change kwa sababu unakuwa unatafuta market mpya. So you have to, unatakiwa uriski vitu vingi sana ili useme global way.
Yeah. Watu wanaisema hiyo kwa sababu ndio Rayvanny amechagua njia yake ya international as a global way na anaifanya vizuri sana. Mbali na kufanya hizo kolabo zote za ki-international.
Yeah.
Mtu anaposema kwamba muziki wetu bado haujakaa ki-international, bado hawaendi watu wengi, anakuwa yuko sahihi kwa asilimia ngapi?
Anakuwa yuko sahihi kwa asilimia kubwa sana. Anakuwa yuko sahihi kwa asilimia kubwa sana kwa sababu ndo ukweli. Ehe, ndo ukweli kwa sababu ukiangalia kwenda kimataifa sio kitu cha kujificha. Ni kitu mtu unaona mwenyewe, hata wewe mwenyewe ni unajua uko kwenye industry na unafuatilia mwenyewe unaona.
Yeah.
Yeah, ni hivyo ambavyo unavyosema kwamba kubadilisha tu mindset ya kwamba okay, twende kimataifa, then you have to risk a lot. Unatakiwa ujitoe kwenye vitu vingi. So nafikiria labda kadri ambavyo tunazidi kwenda mbele watu wanaanza kuwa na mwamko pia. Wengi wataanza kuwa na hiyo mindset ya kwenda international. Lakini kiukweli ukiniambia mimi nitakwambia industry ya Bongo imekuwa kinoma. Kwa sababu sasa hivi kila wasanii wamekuwa rasmi. Zamani ilikuwa msanii anaweza kaamka zake tu vibe akaachia ngoma. Lakini sasa hivi msanii hawezi kuachia ngoma bila proper artwork, Bila haja submit ngoma.
Utaratibu.
Lazima amepangia mkakati wa media tour, amepangia mkakati wa challenges za TikTok. Unaelewa sijui, na wengi wanafanya kazi na makampuni ya distributions. Kwa hiyo muziki umekuwa na utaratibu, yani industry imekuwa na utaratibu. Kwa hiyo hizi harakati za kwanza kwenda kimataifa nadhani wasanii wengi wanaona na kila mtu yuko excited kwenda kwenye hiyo movement ya kwenda duniani, ingawa haijaanza kwa watu wengine. Nafikiri tunaenda huko kwa sababu tulipokuwa mwanzo na tulipokuwa sasa hivi ni tofauti pia.
Yeah.
Jitihada binafsi zilisababisha watu wote wakamfahamu Rayvanny.
Ndio.
Rayvanny huyo huyo akashikwa pia mikono na watu.
Yes.
Alikuwa mkubwa hapo alivyo.
Yes.
Kwa nini hatuoni lebo yako ikiwa na wasanii wengi?
Swali zuri. Wasanii wapo, lakini ni kutangaza na kuweka strategies zingine za kuweza kuwa promote na kwenda mbali. Ingawa mambo ya label, especially kwa nchi zetu yanakuwa na disappointments nyingi sana kwa wasanii, kwa sababu wasanii wamekuwa na visions tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta kuna namna unakuwa mwenyewe unaona kama okay, ngoja niweke vitu vangu mwenyewe sawa, alafu wasanii tutaendelea nao. Lakini speaking about next level, tayari mipango iko tayari, msanii kashatengeneza EP yake iko tayari, artwork ziko tayari, hizo photoshoot ziko tayari, so ni team tu wenyewe wao wataangalia date gani iko vizuri ili msanii aweze kwenda. So ni hivyo, lakini point ya kwamba kwa nini speed inakuwa so kubwa ni kwa sababu ya hizo disappointment za wasanii na speed ya mwenyewe msanii mhusika. Unakuta wewe unatamani uende speed ya SGR, msanii anataka aende kama ile treni ya mwanzo ile
Reli ya kati.
Reli ya kati. Kwa hiyo unaona that's the problem, lakini all in all tuko vizuri na msanii atatambulishwa sio muda mrefu.
Baada ya kuanza kuwasimamia wasanii umekuwa ukipitia changamoto gani?
Hamna, ni sawa, tunaona fresh tu, hamna changamoto yoyote.
Kwa sababu mimi natamani kufahamu msanii anakuwa na disappointment zipi kwa wakati nyewe mnakuwa mna makubaliano.
Okay. Nikisema disappointment ni expectations tuseme, ni matarajio ambayo unakuwa unatarajia wewe. Kwa mfano, ushaona wewe labda una mtoto unatamani aperform hivi shule, lakini yeye anaperform hivi. Hiyo ndio tunaita disappointment. Wewe unataka mtoto wako No, wait.
Ambapo si inaendana na
Wewe mtoto wako unataka labda awe wa kwanza, lakini yeye anafanya ujinga anakuwa labda wa 15 wangapi, unaona, wa tano, wa sita. Kwa hiyo mzazi ukisema I'm disappointed, maana yake ulikuwa unatamani umuone akifanikiwa zaidi. Ndio nikikwambia disappointment ni hizo. Kwa mfano mimi wakati mwanzo nawaza kuwa na label, nilikuwa nawaza kuwa na msanii ambaye noma, kuwa na wasanii ambao hatari, kuwa na wasanii wenye speed. Kwa hiyo ninapokuwa naona msanii labda hana ile speed ambayo nilikuwa natamani kuiona, hiyo ndio naita disappointment.
Na mimi ni msanii nimeanza kunenepa, speed imepungua, ila mkataba unasema bana, baada ya miezi 6 ofisi itakupa wewe ngoma tatu, video zitakuwa tatu, yani utagharamikia kila kitu.
Sasa mziki, nitakuelezea kitu kimoja. Mziki hautabiriki. Kuna muda kwenye mkataba inaweza kunaambia kwamba kwa mwaka msanii atatoa nyimbo tatu. Lakini unakuta speed ya mziki inatakiwa atoe nyimbo sita. Then hamtaki kustiki tu kwamba eti mkataba anasema nyimbo tatu tunaishia hapo. Hapana, you have to do extra ili muweze kufika malengo. Sio, umenielewa? Na ndio hicho kitu ambacho sisi siku zote tuko tunakifanya. Hatufanyi vile ambavyo baba anasema eti atakupa nyimbo mbili. Hata mimi kipindi nipo kwenye lebo nilikuwa nafanya more than ambavyo tunakubaliana. Yaani kwamba najua unanipa pesa labda ni ya kushuti video moja. Lakini mimi kwa ile hela ambayo unanipa ni shuti video moja na shuti video tatu. Maana yake nachukua hela ile, taongeza kidogo, alafu natafuta director ambaye najua tunaelewana, tunatengeneza idea zetu wenyewe, tunatoa video tatu kutoka kwenye video moja ya record label. Yote ilikuwa ni point ya kujisogeza mbele. Na ndio hiyo kitu mimi ilinisaidia sana. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nafanya extra zaidi ya vile ambavyo utaratibu upo kawaida. Na ndio hicho kitu Na ndio hicho kitu kimenisaidia sana.
Hizo njaa hizo zinaitwa.
Ukiangalia mimi ni mtu wa pili labda kwenye nchi hii kwa subscribers. Si unanielewa? Afrika ni mtu wa pili pia. Unanielewa? Sijui sio kitu kidogo. Afrika na nchi nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kufanya kitu extra zaidi ya kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye mkataba au kile kitu ambacho ni utaratibu wa ofisi.
Wewe ungekuwa MacVoice, kitu gani ambacho ungejiambia wewe kama wewe?
Kiukweli MacVoice ni mdogo wangu na nampenda. No.
Ni wewe.
No, I'm going there. I'm going there. Mimi siwezi kuwa MacVoice na siwezi kusema ana feel vipi au yukoje. Au siwezi kusema mimi labda ningekuwa MacVoice, no. Lakini ambacho nakwambia tu ni kwamba MacVoice ni mdogo wangu and I got love for him. Lakini it's not okay kumuongelea muda mwingi au kusema, kwa sababu unajua ni binadamu naye, siwezi kujua anakuwa anapitia vitu gani kwenye michongo yake. Kwa hiyo nikasema mwenyewe tu sitaki sana kumuongelea mdogo wangu kwamba ningekuwa mimi ndio yeye ningefanyaje. Hapana. Naamini kwamba ni mtu anafikiria pia, ni mtu mzima, ataangalia vitu vyake ambavyo anaviweka and then atakuwa na final jibu la kwamba what is supposed to do. Yes, lakini mimi siwezi kusema ningekuwa MacVoice ningejiambia hivi na hivi na hivi, lakini hapana. Mimi nawaza tu kwamba aweke bidii na angalie ni namna gani ambavyo anaweza akaenda mbele zaidi.